Viongozi wa kidini katika eneo la Kajiado Mashariki wameshutumu serikali kwa kuidhinisha usajili upya kwa maeneo ya ibada. Kulingana nao, usajili huo utarudisha nyuma masuala ya kidini nchini licha ya katiba kuruhusu uhuru wa kuabudu. Wamesema hii ni kuhujumu Injili na kutawanya washirika ambao wamekuwa wakifuata na kuhubiri Injili ya kweli. Viongozi hao wamesema iwapo serikali inatoa amri hiyo kwa sababu ya kizungumkuti cha Shakahola, walipaswa kumfuatilia huyo mhubiri anayehadaa watu badala ya kuadhibu makanisa yote.
Langu naongelelea mambo na registration ya makanisa upya. Rais, tunakuomba, haitakuwa vyema makanisa irejistiwe upya. Kama kuna mtu mmoja ana shida zake, mna uwezo wa kuchunguza, lakini makanisa kurudiwa kurejista upya ni tatizo kubwa sana katika taifa hili, na tusiache mwili wa Kristo kayumbayumbe. Mahali popote panaitanishwa kwa jina la Mungu lazima paheshimike.
Ile hali ya kupunguza makanisa kama ile Reverend Mosiemi Mtafa aliyoleta juzi ama jana kwako Mr. President si sahihi, kwa sababu hata wengine hawajamuona. Kupunguza makanisa ni kama watu hawajui, hatujui, na si sahihi kwa sababu hatujawakilishwa sisi, wengine hatumjui, hatujamuona.
Naomba president wetu wakati anaangalia hii kitu ya kurejista makanisa asifukuze makanisa yote, kwa sababu sisi kama wasirika maybe nimezoea hapa, nimejua babangu ni huyu hapa. Ni vigumu sana kwenda kwa kanisa lingine kuita basta mwenye umjui baba yako wa kiroho.
Makundi